Sema napenda kujifariji kupitia mstari unasema hivi, utanunua pasipo fedha, utapata dhahabu pasipo fedha na nini, akimaanisha kwamba nitanunua kwa imani.
Fedha.
Yaani kitu kinakuja by faith. Nataka kitu fulani, yaani itakuja by faith. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni sasa ni imani, na inavyoendelea kukua hadi inavyoendelea na kula nini.
Amen.
Tuna vyakula vya aina mbili kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna chakula cha kufanya mwili kuwa mzima, tuna chakula cha kufanya roho kuwa nzima. Kwa hiyo tunakula sana mwili uwe mzima, ila roho kuwa nzima tunaona kidogo, tusubiri kidogo. Kwa hiyo sasa ukianza kuangalia, mimi nina vyakula vya aina mbili duniani, mwili kuwa mzima na roho kuwa nzima. Tunakula sana nini hapo?
Ugali.
Ili mwili uwe mzima, roho isiwe nzima sana. Yesu anasema hivi, mwili hauna, yani haufaidi kitu, ila roho ndiyo itiayo uzima. Maneno hayo nayowaambia ni roho. Manake tunakula nini? Yani na Yesu anasema hayo maneno nayowaambia ni roho. Kwa hiyo maneno ya Yesu Kristo ni roho. Kuna muda mwingine yawezekana pengine sisi sijasoma kwenye Biblia, yawezekana ni Mungu anazungumza, the spirit done to me, kwamba anachokisema juu yangu Mungu ndio hicho hicho, ni roho inaendelea kujengeka. Kwa neno la Mungu ndio uzima. Sasa tuna uzima wa aina mbili kama wanadamu. Yaani tuna vyakula vya aina mbili kama wanadamu. Chakula cha kwanza uzima wa mwilini, chakula cha pili uzima wa rohoni. Alafu sasa kwa kadri ninavyokazana kula ndo nitakuwa vizuri katika upande huo. Kwa hiyo ninachotaka niwe vizuri kwenye nini? Kama ni roho nitakula ya vyakula vya rohoni. Kama nataka niwe vizuri ninenepe kimwili nitakula sana vyakula vya mwilini. Ipo hivyo na haiwezi tenguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili nipoteze chakula cha mwilini tajikuta nafanya makazi sana. Ili nipoteze chakula cha rohoni nitasikiliza maneno ya ulimwengu sana. Maneno ya ulimwengu ndio utapoteza chakula cha rohoni. Nimekula, nimekula, nimekula. Hey, kule kuna nini? Wanasema wanaiba. Ehe, na mimi nitaibiwa. Sijui ni tayari woga woga woga, roho imepotea. Kwa hiyo chakula cha rohoni kinapunguzwa kwa maneno ya ulimwengu, chakula cha mwilini kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunazingatia kubalance kwenye mambo ya mwilini kwa sababu nakula, nafanya kazi sana nakula.
Amen.
Lakini rohoni naweza nikala afu nikapoteza kwa maneno ya ulimwengu, nisirudi tena kula chapu ili niweze kujaza tena roho, maana itapoteza uzima. Ndio maana leo tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika Kristo bado tuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tuna shida. Hiyo shida inakuja kwa sababu chakula cha rohoni, ili tuwe na uzima rohoni, hatuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Tukisoma Isaya kuhusiana na ahadi.